Mkanwa kuzungumza namna ambavyo kikosi cha Pamba Jiji kimejiandaa kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Young Africans. Mwalimu, karibu wanahabari wanakutazama hivi sasa na waliopo nyumbani wakutazama kupitia Azam TV. Eleza namna ambavyo kikosi cha Pamba Jiji kimejiandaa kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Young Africans.
Mimi nafurahi kwanza.
Yes.
Jamani, tumefurahi vijana wangu wote kambini wako salama kabisa, na sisi mchezo wa kesho tunaingia kwa kuwaheshimu Yanga kwa sababu ni timu bora nchini, na sisi pia tumejiandaa ili kucheza mpira mzuri ili tuweze kama Mungu akijalia tupate matokeo mazuri.
Sawa. Maswali kwa mwalimu?
Kocha, kwamba mnaenda kuiface Young Africans ambayo ilikuwa na rekodi nzuri sana tofauti na nyinyi, labda mpango upi kuweza kuhakikisha basi walau mnaambulia ushindi wa ugenini dhidi ya Young Africans?
Mpango wetu wa timu ya Pamba Jiji uko vizuri. Sisi tuna kesho tunaenda kupambana ili tuweze kupata matokeo mazuri kama vijana wangu walivyokuwa wako vizuri salama kambini, basi Mungu akijalia tunaweza kutoka na ushindi.
Hakuna pressure yoyote kwenda kuiface Young Africans?
Sina pressure yote na vijana wangu hawana pressure yote.
Na mwalimu, asante. Naitwa Aljawad kutokea Ayoma Media. Mechi ambayo ulicheza pale Chamazi dhidi ya Azam FC ulifanikiwa walau kupata bao japo halikuwa sahihi. Na hii inamaanisha kwamba ulikuwa mzuri katika pia kushambulia. Unakuwa unacheza pia dhidi ya Young Africans ambayo kaliba yake ya uchezaji haijatofautiana kwa kiasi kikubwa na Azam FC. Kwa kucheza mechi ya kwanza dhidi ya Azam FC pale Azam Complex Chamazi, unakupa kitu kingine cha kuchukua kama faida kwenda kumkabili Young Africans.
Mimi naingia kucheza na Yanga Afrika, ile mchezo wa Azam umepita, naingia kucheza na Yanga. Kwa hiyo nitakavyoingia na nitakavyoingia Yanga ni tofauti na mimi nitakavyoingia.
Sawa.
Mwalimu, kabla ya michezo miwili ya mwisho, Pamba ilikuwa na rekodi nzuri sana ya kutoruhusu magoli. Na kwenda kucheza na timu ambayo inashambulia sana kwa kasi kubwa. Pengine wewe kama mwalimu, approach yako itakuwa imejikita wapi zaidi, kuzuia zaidi au kwenda kushambulia zaidi, au ndo unakwenda kujilipua?
Kwa kiutaalamu wangu na timu yangu ni jinsi nilivyoiandaa, sisi tunaenda kucheza mpira. Hatutaki tutashambulia na kuzuia, ndio mpira ulivyo. Kwa hiyo mimi nitaenda kucheza mpira, nitashambulia, kata kushambulia, nitazuia kata kuzuia.
Sawa, mwalimu, michezo sita kwenye ligi kuu ya NBC bila ushindi wowote. Tutegemee Pamba kwenda kupata ushindi wa kwanza kwenye mchezo wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Young Africans.
Jambo linawezekana na ndio maana inaitwa ligi. Kwa hiyo unapopambana na mtu lazima utegemee matokeo matatu: kushinda, draw au kufungwa. Lakini mimi kesho nataka matokeo mawili, kushinda au draw.
Mwalimu, shukrani sana na nikutakia kila la heri.
Asante sana.
Naam, ni mwalimu msaidizi huyo wa kikosi cha Pamba Jiji Henry Mkanwa akizungumza namna ambavyo kikosi cha Pamba Jiji kimejiandaa kuelekea mchezo wa kesho, akisisitiza kwamba anakwenda kuhakikisha kwamba kesho anakwenda kutafuta alama, akimaanisha kushinda ama kupata sare. Lakini sasa ni wakati wa kujiunga na mchezaji Pauline Kasindi De Bruyne kuzungumza namna ambavyo wao kikosi cha Pamba Jiji kama wachezaji wamejiandaa kuelekea mchezo wa kesho. De Bruyne, karibu zungumza na wanahabari, waeleze namna ambavyo nyinyi kama wachezaji wa Pamba Jiji mmejiandaa kuelekea mchezo wa kesho.
Kwanza nitangulize kumshukuru Mungu, sisi sote ni wazima, tupo salama na tunajiandaa vizuri kabisa.
Sauti.
Tunajua Yanga ni timu gani, tunaiheshimu na tupo tayari kupambana nao.
Sawa, wanasema wako tayari kupambana nao. Na maswali yoyote kwa mwalimu, kwa mchezaji? Maswali?
Saikolojia ya wachezaji kuelekea kuikabili Dar es Salaam Young Africans ambao imekuwa na misimu mizuri kwenye michezo hivi karibuni, ipo vipi kama wachezaji? Hofu, shaka na maandalizi kwa ujumla upande wa wachezaji, tukitoa upande wa technical bench kwenu imekaa vipi?
Hatuna hofu yoyote, maana baadhi ya wachezaji wa Pamba wengi wameshazoea kucheza na Yanga na kucheza na timu kubwa za Tanzania hapa. Yaani hatuna hofu yoyote. Mechi ni mechi na dakika mechi itakapoisha ndio tutajua nani mshindi na nani ambaye alikuwa na hofu baadaye.
Sawa.
Naam, naitwa Aljawad kutoka Ayoma. Kila mmoja huwa na view yake kwenye mechi kama hizi, na uhakika kuna tofauti ya kucheza mechi dhidi ya Young Africans na mechi ambazo umecheza. Binafsi unaenjoy kucheza mechi dhidi ya Young Africans ama timu kaliba ya Young Africans?
Ndio nimeshawahi kucheza mechi. Nimeshawahi tena mara kibao nilipokuwa Coast nicheza, nilipokuwa Tabora nicheza, yani Tapambana nao kaka, hakuna hofu yoyote. Hakuna hofu yoyote. Msituone kama sisi tunakuja kupatia Yanga pointi 3, hapana. Kila mmoja lazima atumikie cha kwake. Na ndio mpira huo. Mpira ni kupambana, mwisho wa siku yule ambaye Mungu atasaidia anachukua pointi 3, ndio mpira huo kaka.
The Building, mmecheza michezo 6 hamjapata ushindi. Nyinyi kama wachezaji, hali hii inawapa alama kiasi gani ama inawaamsha kiasi gani kuhakikisha kwamba mnapambana kuhakikisha mnapata alama katika kila mchezo mnaocheza?
Mshindi siku zote akianguka mara 9 lazima ajifunze kuinuka mara 10, ndio mshindi huo. Na bado hatujakata tamaa. Tunaendelea kupambana mpaka pale tutapofikia malengo yetu. Maana kila siku tunatoa draw, tunapoteza mechi, lakini hatujakata tamaa, tupo mazoezini kila siku na tunawasikiliza walimu wetu, tupo wote pamoja na tuendelea kupambana mpaka pale tutapohakikisha timu inakuwa kwenye nafasi nzuri kwenye ligi kuu.
Zungumza na wanapamba waalike kesho kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Young Africans saa 12:30 jioni Azam Complex.
Wanapamba, sisi ni watumwa wenu kwenye ligi kuu. Mwana wote wa Mwanza tunawahitaji tena, tunawahitaji tena, tunawahitaji tena. Yaani muje wengi, muje mtafurahi kesho kwa kweli. Mtafurahi maana mpira ni kufurahi. Na kesho mkija uwanjani, mkiwa kwenye ma TV, na hakikisha kesho mtafurahi.
Shukrani sana.
Asante kaka.
Niwatakie kila la heri kwa mchezo wenu wa kesho.
Asante baba.
Naam, ilikuwa ni awamu.